Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ruge Mutahaba ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele huko Bukoba kijijini kwao ambako ndiko chimbuko la asili na asili yao ilikotokea. Na baada ya mazishi kumalizika, ikumbukwe tu kwamba kulikuwa zimeenda media mbalimbali ambazo zilikuwa zimeenda kwa ajili ya kutoa taarifa au kukava nini kinachoendelea huko Bukoba katika kumzika Ruge Mutahaba. Na baada ya kumaliza hayo mazishi, tumepata taarifa zenye kusikitisha kutoka katika kampuni ya Clouds, ambapo nanukuu kama jinsi walivyoweza kutoa taarifa yao hii kama ilivyo. Wanasema, tunasikitika kuwa taarifu kuwa sehemu ya timu yetu ya production watu sita iliyokuwa ikitokea msibani Bukoba kurejea jijini Dar es Salaam imepata ajali ya gari maeneo nje kidogo ya Dodoma. Kwa hiyo ni taarifa za kusikitisha kidogo ambazo tumezipokea kwa sasa hivi. Na hawakuishia hapo, waliweza kusema tunamshukuru Mungu hakuna aliyepata madhara makubwa kutokana na ajali hiyo, na tunatoa shukrani za dhati kwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ndugu yetu Anthony Mavunde kwa msaada wa haraka aliowapatia vijana wetu ambao kwa sasa wanapatiwa matibabu na vipimo zaidi jijini Dodoma. Kwa hiyo ni taarifa ambazo ni za kusikitisha kidogo, ambazo sio nzuri, lakini tunaweza kusema ni ya kufurahisha kwa sababu hakuna ambaye amepata madhara makubwa kama ambavyo ajali tulivyozoea kwamba ajali nyingi zinakuwa zinaua na wengine wanakuwa wanafariki, lakini kwa hii ajali tunashukuru Mungu kwamba watu ambao wamepata ajali wamekuwa hawana majeraha makubwa, yani wanaendelea vizuri. Kwa hiyo ni kitu chenye kufurahisha kwa namna fulani. Kwa hiyo asante, na kama una lolote unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiyo, na asante kwa kuwa nasi.